Dozen Selection.
Kama kawa.
Ase, shukrani sana kwa sisi mashabiki kumetuletea Maarifa tena. Hebu tuambie ilikuwaje, ulikutana naye vipi huyo?
Maarifa nimekutana naye kwenye platform ya FitQ Open Mic. Nilialikwa as a guest. Kwa hiyo niliona baadhi ya watu kama ambavyo nilimuona Gaza. Sema tu kwa sababu Maarifa siku zote nilikuwa na haraka, sikuwa na muda naye, lakini nilideal na Gaza. Baada ya hapo Maarifa akaanza kunicheck tu kwenye simu, na pia mimi Kibaha kule ni kwa babangu. Kwa hiyo nikienda kule wanamkumbuka, bwana uko wapi, anaibuka, tunakuwa tuko pamoja yani. Naye hakusita kunielezea kipaji chake, anafanya hivi, anafanya hivi, na kweli mimi namsikiliza, namuona anafanya, anajua. Sikuwa na sababu ya kusema kushindwa kumsaidia kwa sababu mimi mwenyewe nimeishi kwenye maisha ya kusaidiwa siku zote.
Okay, sasa hivi vipi ndio inakuwa rasmi kumsimamia Maarifa kwamba unakuwa ni meneja yake rasmi ama ni push tu unampa?
Nafikiri yupo chini ya mimi, yuko chini yangu mimi, na nimejitoa kwa ajili ya kufikisha sehemu ambayo yeye anataka. Yaani nimejitoa, nimevaa nafasi ya yeye kumfikisha sehemu ambayo anataka, kutimiza ndoto zake, kwa sababu amenielezea vitu vingi ambavyo anatamani, vipo ndani ya uwezo wangu ambavyo naweza kuvifanya. So sina sababu ya kusema no, na nikimwangalia ni mtu ambaye ana nidhamu, ni mtu ambaye anaweza, anafanya vizuri, hana tatizo. Kwa hiyo sina sababu ya kushindwa kumsogeza.
Ulisema alikuomba kuja kukaa kwako na sometimes alikuwa anakuja anaangusha siku mbili tatu nini anaendelea mchongo mingine. Ulimtrust vipi?
Nilimuomba Mungu kiukweli, kwa sababu unajua vijana kila mtu anatoka kwao na tabia zake. Wakati tumeshajua najuana, ndo akanambia bwana nataka basi nije kukaa kwako bwana, nikiwa nakuja kwenye pilika zangu kunini naangusha kwako nini. Da, yani nilishindwa kukataa kwa sababu tayari ni rafiki yangu, tuna chat wote kwenye group ya Arsenal. Kwa hiyo nikamkubalia, lakini pia nikawa niko na wasiwasi. Lakini mwisho wa siku nikaona ni kijana ambaye hana shida, hana tatizo, hata kama siku hatuna mapene, tunakula tunachoweza kula, yani haumii, hasemi kwamba kuna shida hiki, hana shida yani.
Okay, sasa hivi bado wewe ni mtu wa karibu sana na Dogojanja. Hata kwenye cover tumeona uko na Dogojanja pamoja na Maarifa. Mishe ambazo anakutana nazo Dogojanja, una play part gani kwa hiyo?
Chochote ambacho kipo ndani ya music, ndani ya kazi yetu ambayo imetukutanisha, huwa nakifanya kwa ukubwa ule ule kama manager, kama baba, kama mtu yoyote ambaye anataka nimsaidie, kwa sababu mimi bado namuona Dogojanja ni mdogo sana. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinamfika, najua hiki ni kikubwa, anahitaji kusaidiwa, basi mimi huwa nakifanya kwa namna moja au nyingine, na nahakikisha mpaka kinakamilika, kinamweka huru, anakuwa anaendelea kufanya kazi zake za music.
Kwa upcoming artist ambao wanatamani kufanya kazi na MADEE one time, unawaambiaje?
Napenda kwanza, mimi napenda kufanya kazi na underground, napenda kufanya kazi na wasanii wengi ambao wana moyo. Unajua kuna wasanii ambao unajua kabisa hawa wana moyo, wanataka hiki. Lakini kuna wengine wale unaona kabisa hawa wanataka tu kufanya then wasiendelee kufanya. So kikubwa ni heshima, nidhamu, busara, subira. Mimi nawekaga sana. Yaani akishakuja kwangu basi namweka hata miezi 5, 6, namchunguza tu. Sio kwamba eti ajui au nini. Cha kwanza ambacho nakiweka kipaumbele sana ni nidhamu. Nikishamuona ana nidhamu basi nafanya naye kazi.
Jamaa ametoa audio yake sasa hivi, so video tunaitegemea lini?
Nafikiri kesho usiku tuta release video yake.
Shukran sana, big time brother.